Tunapoizungumzia hip hop ya Bongo, huwezi kulikosa taja jina la P Mawenge, au sio? Washikaji ambaye pia mwenye misimamo yake, mwenye mitikadi zake sana za kwenda. P, inakuwaje mzee?
Bwana poa, fresh kabisa.
Shwari. Okay, P mshikaji ambaye pia ana mawenge sasa hivi, lakini pia P ulikuwa unaonekana mtu fulani ambaye pia ni mpole mpole, lakini pia sasa hivi unaonekana una mawenge sana. Haya mawenge yametoka wapi?
Tunawabadilishia watu mfumo, watu wasituzoee. Kwa hiyo kuna wakati unasema ngoja niwachezee 442, kuna wakati unasema ngoja nicheze 55 nini 1 labda una nini. Kwa hiyo ni mbinu tu za namna gani unaweza kucheza na watu ili wasikutabiri kuwa huyu anakuja hivi au hivi. Yeah.
Okay. P, mziki wa hip hop unaonekana kama kwa upande wa P una kijiji chake fulani hivi, sio kwa ukubwa ambao pia P mimi naujua. Ukisikiliza ngoma zako unachora sana, au sio? Lakini P kwa asilimia kubwa na kuona kuna watu ambao wanachukulia chukulia poa hivi, yani sio kivile ambako unatakiwa uwepo. P, mimi na appreciate kwenye talent yako. Kwa nini?
Cha kwanza kabisa mi ambacho nilijifunza ni sio mpaka watu wakusifie ndio uonekane we ni mkali au we ni bora. Kwa ambacho mimi nimejifunza ni kuwa natakiwa tu kufanya kitu kizuri, natakiwa nikifikishe panapohusika, then matokeo yanapokuja sasa. So wanapokuja wale mabwana wa kusema mwanangu tumeona bwana kama umechaguliwa sio kwenye nini Nigeria, ndo unauliza wewe vipi, mbona tulikuwa hapa hapa Bongo hatujafuatana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati sio mpaka watu uwaaminishe ama uwaoneshe ndo wajue kwamba wewe uko mkali au unafanya kitu kizuri. You just do good stuff, alafu wao wenyewe wakiviona vile ndo wana judge. Wengine anaweza akawa kwambii publicly kwamba mwanangu wewe ni mkali, na akasema mkali mwingine, lakini akiwa ndani kwake akitulia anasema ila huyu jamani mkali jamani. Kwa hiyo kila mtu anakubali kwa namna yake. Ushaelewa yeye.
Okay, so comment ya mashabiki nyingine ambayo inasema kwamba P na washikaji zake wakina Nikki Mbishi wakina Zaidi, Tamaduni Music, yani washikaji ambao wana misimamo yao, yani hiyo misimamo yao watakula misimamo yao, ndio maana hamtaki kuswitch tuje upande mwingine ule ndo tuweze kula, kwamba hii misimamo yenu mtakula.
Hamna issue ya misimamo na issue ya sanaa ni vitu viwili tofauti. Misimamo maana yake ni kwamba mtu anapokuja kuniambia P, inabidi ucheze eti umetoswa sio na dem gani ndo uweze kutrend kwenye mziki, nikakwambia sifanyi hivyo. Hiyo ndo misimamo. Yaani maana yake na maintain heshima yangu, status yangu na yale watu walionizunguka ambao nawaheshimu. So kuna watu wanasema unajua ili ufanikiwe mwanangu mambo ya heshima weka pembeni. Hiyo fanyeni. Yaani kama hapo ndo kuonekana kuna misimamo, acha tuonekane tuna misimamo. Lakini about game ukiniambia P unatakiwa urekodi na msanii gani na msanii gani, ufanye beat ya namna gani, ya namna gani, wala siwezi kushindwa. Ni vitu ambavyo tunaweza tukafanya kwa sababu ni muziki. Lakini nje ya muziki ukitaka unipelekeshe kwenye vitu vya uongo, ukasema nikikataa ndo ukasema ana misimamo, misimamo haisaidii, hapana, ni uongo. Yaani wewe kama unataka ukazalilike, kazalilike, familia yako kama inachukulia hivyo sawa, lakini mimi hapo utasema tu nina misimamo na kweli ninayo. Iko hivyo.
Inabidi twende mjini P. Sema siku hizi wanasema inabidi twende mjini.
Lakini huwezi kwenda mjini wakati mamako kule ameshika macho hivi anasema sio mwanangu yule. Yaani hiyo sio mjini, huko ni sehemu fulani mbaya zaidi ya mjini, si ushanielewa? Mjini ni kule ambako tunaenda kwa muziki, tunaenda kwa sanaa, tunaenda kwa collaborations, tunaenda kwa mipango, mikakati na vitu kama hivyo. Lakini sehemu ambapo tunakwenda kwa kujidhalilisha sio mjini. Mimi siwezi kupaita mjini huko.
Kiki gani ambayo pia alionaga akasema da bana, kama kwa staili hizi bana, mimi acha nibaki huku tu, mimi siwezi kwa staili.
Kuna zile za nasikia mtu labda amefumaniwa na vitu kama hivyo na anatengeneza kabisa, unakuta watu kabisa, oh, mshike, toa mafuta, lete mafuta. Alafu kesho na kesho kutwa mtu anakuja kuambia ile ilikuwa mchezo tu mbona tuliupanga pale Mwananyamala sio yuko Makoma, unaona da bwana, what's this? Yani sasa anaangalia mamako mdogo, shangazi yako, mjomba huko anasema mwanangu kafanyiwa hivi, alafu unakuja kumwaminisha eti haikuwa kweli, ilikuwa na hivi. Mimi nafikiri it's hard thing kukileta kwenye jamii yako unayoiheshimu. So huwa sipendi sana namna hizo za kutengeneza hayo maslahi ya kimuziki. Na mostly ya watu ambao wamefanya hivyo, ukifuatilia wengi wameishia pabaya ama wengine wanaelekea pabaya. Fuatilia sana.
Maniga wanakufuataga labda P tufanye kiki bwana.
Mimi nishafuatwa, of course sijafuatwa tufanye, lakini nimefuatwa kwa kushauriwa kwamba da P you are good kwenye talent na nini, sanaa yako nzuri, unaweza kufanya hivi, ila ili ujiboost unatakiwa utengeneze ka kitu fulani cha namna hii na hii na hii. So naangalia nasema hapana, hii sio kitu ya kufanya. Kama kuna vitu vya kutengeneza, vipo vya kutengeneza, lakini visiharibu status yangu, visiharibu heshima yangu, si ushaelewa? Kwa hiyo tunaweza kutengeneza vitu lakini sio vya namna ambazo watu wananiletea. Yeah.
P, last time nakumbuka mlikuwa na SSK, right? Wewe na Zaidi na wakakazi. Ilifiaga wapi ile?
SSK bado ipo, na juzi tu kama mwezi nafikiri tuliitana kikao cha pamoja, mimi Zaidi wa kazi, Meki Kaloka kama official director pamoja na Sijamoka kama official producer.
Ndio sir.
Ehe, kwa tukalijadili hilo swala na kulikuwa na projects ambazo Wakazi alizishikilia, Sijamoka alikuwa hana ili azimalizie kwa sababu zilikuwa bado hazijaguswa baadhi ya vitu. So Wakazi akamkabidhi file lote, I mean folder lote Sijamoka kwa ajili ya muendelezo rasmi. Yeah, kwa hiyo SSK itakuja muda si mrefu, yani watu wategemee kwa SSK inaweza kuja anytime kwa sababu ipo na iko organized na vitu vinapangwa kama kawaida.
By the way, collab yako na Shetta vipi ilikufaga? Maana hatujaona mpaka leo haijatoka. Au ndo misingi tunaambiwa bana, ukifanya collab na Shetta bana ubaki huko huko.
Hamna, hivi tunavyoongea tu ni unajua mimi nilifanya collab na Shetta alafu tukawa tunatafuta kufanya mixing kwa sababu producer aliyefanya alitupa uhuru wa kutafuta mtu wa mixing. So Shetta akawa anachagua wa kwake ambao mostly walikuwa wako tight sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ikafika time tukaweka madude pembeni, tukawa tunaendelea na michakato yetu mingine. So juzi kama sikosei, juzi usiku ndo nimetumiwa hizo project zote mbili, yani ambayo niko mwenyewe na ambayo niko na Shetta. So nitakaa na Shetta hii tujadili tuanze kutoa ambayo niko na yeye au nianze na kwangu mwenyewe ya kwake we remix. So hiyo ni mipango ambayo inaweza kufanyika, lakini ijulikane tuko tayari nayo hapa. Kiukweli kabisa mimi nilikuwa nategemea itakuwa hivyo, na kwa sababu ambazo zilikuwa zinafanya nitegemee itakuwa hivyo ni kwa sababu najua watu wananifahamu mimi sio mtu hayo mambo. Kwa hiyo ingeshtua watu, nishajua hivyo. Lakini cha pili ambacho nijua kitaenda hivyo ni kwa sababu mtu ambaye nimemfanyia hivyo watu wengi wanahofia kumfanyia. Kwa hiyo lazima ishtue watu, kwa nini wewe umeweza kumfanyia. Lakini sababu ya tatu ambayo niliamini itakuwa kitu kikubwa ni kwa sababu nilichokifanya kitawashtua watu wengi. Yani ambacho kipo ndani ya hiyo ngoma itawashtua watu wengi wakisikia kwamba
Wanamuogopa Nikki Mbishi kumchana, wewe umejitoa mwanangu pia.
wengi wanaogopa kwa sababu Nikki sio mtu wao wa karibu, sio familia. Sisi tunajuana bwana. Yaani mimi naweza nikakaa na wewe familia moja, alafu watu huko wakawa wanasema da pi bwana bro wake yule achana naye mwanangu yake kutia ngumi mbili tu down. Lakini mimi najua mimi bro mwenyewe namtia makofi tu hapa ndani, si ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu mnakuwa mshazoeana kwamba mimi huyu namudu. Of course kama atanishinda labda kwenye hichi na hichi kidogo, lakini hapa na hapa hapana. Ila nje huko unaacha watu waamini wanachokiamini kwamba bwana yule kati ya wale wote ndo noma na nini nini. Hiyo unaacha waamini kwa sababu mwisho wa siku he is family. Kwa hiyo watu wakimpa hiyo sifa wala sio kitu kibaya, kwa sababu pia inarudi kwenye familia. Lakini nyinyi kwa nyinyi mnapoingiana inabidi mtoleane uvivu. So ndo ambacho kimetokea.
Watu wakawa wanadai kwamba kwa sababu sasa hivi Wajuba wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii na zile video zetu, labda pia ikabidi apite nao Wajuba. Kwenye cover pia umewatia Wajuba. Kwa nini? Kwa nini?
Nimeona watu mpaka wamewatumia kwenye video kabisa na nini. It's good kwa sababu ndo vitu ambavyo vinaongelewa, mambo ya trending na nini. Lakini mimi nilikuta hiyo picha imepostiwa na mtu sehemu. Okay, so nikaiangalia nikasema kwa ambacho naenda kukifanya hii picha ndio inastahili kuwa cover. Kwa hiyo huyo ambaye ndo mwenye picha yake nadhani atakuwa amestukia kwamba huyu picha niliichora mimi. Tutatafutana kwa namna zake na tutaliongea hilo baadaye, lakini nimeona inafaa kufanyia ambacho nilikuwa nakifanya, ndio maana nikaitumia ile, kwa sababu pia nilitaka kisiwe kitu serious sana, kiwe pia kitu cha kuchekesha hivi. Yani watu wanasikiliza, wanaangalia cover, wanacheka, wanasikiza baadhi ya maneno ndani, wanacheka. Kuna watu mimi mpaka leo wananiambia, "Oya, nimesikiza futi 6, nimecheka sana." Yani mtu aniambia amesikitika, mtu aniambia ameshtushwa, mtu ananiambia nimecheka sana, kwa sababu pia na mimi nitaka iwe funny way, kwa namna fulani ya kufurahisha.
Sawa. Nimesikiliza vizuri sana futi 6. By the way, umechora sana mle ndani, lakini pia kuna uhalisia ambao pia umezungumziwa kwa asilimia kubwa kuhusiana na Nikki Mbishi. Nikki Mbishi watu wamekuwa wakimzungumza sana kuhusiana na issue nzima ya kwamba ni MC ambaye pia anadharau, kuna presenters kama wanampiga pini zile. Ni kwamba jinsi ambavyo unakuwaga naye una experience vitu kama hivyo, ni kweli Nikki Mbishi ni mtu wa namna hiyo?
Nikki ni mtu mwenye maamuzi yake binafsi ambayo huwa mara nyingi hapendelei kupangiwa ama kuingiliwa kwenye hayo maamuzi. Ni mtu wa hivyo sana. Since tunafahamiana ni mtu wa hivyo. Pia hata sisi tunaingia naye kwenye quarrels ndogo ndogo, anaweza kugombana na huyu na huyu na huyu na huyu, lakini mambo ya kindani sio. Lakini nje tunasikia hizo taarifa na hayo malalamiko ya watu kwamba bwana jamaa, kwa nini mtu wa hivi sana, kwa nini hivi na hivi na hivi. Kwa tunasikia. Lakini kwa sababu tunajua yeye pia anafahamu ni mtu wa hivyo. Unajua bora mtu ambaye hajifahamu, unaweza kumwambia wewe, unajua watu wanakuona wewe mtu wa hivi, hebu jaribu kuchange. Lakini yeye anajikubali kwa vile alivyo na huwa haiti yale Vile anavyoongea kwenye mamedia na vitu vingine, ye haiti mtu wa kulalamika. Huo ukweli na uwazi sio wote unatakiwa kuwekwa public, sawa? Kuna vingine vinaweza vikawa vya ukweli, lakini tumeongea mimi na wewe tuviishie.
Like kama jana juzi, na I think kama sio jana juzi, nimeona pia anaweka zile screenshot za kina Adili Chapakazi wa kina nani zile.
Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila kitu ukikifanya hivyo ndio ionekane wewe muwazi na mkweli. Vingine ni private stuffs ambavyo unaweza ukavijadili tu kwa akili yako na nini, alafu ukavipatia solution ukakausha. Ukiweka kama hivyo watu wanakuwa hawakuamini kwenye mambo mengi ya msingi. Si ushaelewa? Yaani mtu anajua kabisa huyu jamaa mimi mwenyewe ni mshikaji wangu, lakini kuna kitu nitakuja kufanya naye atakuja kuweka public kwa sababu washakuona ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tulimjua kwa hivyo na watu wamelalamika sana kuhusu hivyo vitu, so tulipokuja kwenye hii itilafu mimi nikaviweka wazi kuviaddress sasa, kama namwambia uwazi wa namna ambavyo anachukuliwa. So kwa namna moja au nyingine iwe ni sehemu yake ya yeye pia kujifunza na kutafakari ili ya move on kwa style nzuri ya kukaa na watu poa.
Okay, tukizungumzia pia vitu ambavyo umevizungumza, alikugusa na kwenye line moja umesema your rap is too fake, au sio? Ni kwamba hip hop ya Nikki Mbishi ni fake, ni kwamba una jinsi unamwaminisha kwamba hip hop yako ni fake.
Kumwambia kwa your rap is too fake ni kwamba wewe unachokichana sasa hivi hakifanani kabisa na what you used to do. Yani ambacho ulikuwa unakifanya zamani, mtu akisikiliza ngoma ya kweli kweli hapa kaongea hichi, mtu akisikiliza anasema yeah, hapa kweli kapiga punch, hapa kweli kachana watu, si ushaelewa eh? Na tulikuwa tuna appreciate vizuri sana, lakini kadri tunavyo move on tunaanza kuona mabadiliko ambayo yanakuja kwa namna mbaya sana. So mwisho wa siku nikamwambia kwa rap yako sasa imeharibika, yani imekuwa ukitoa wimbo sasa hivi watu hawashtuki kwamba bwana fulani amefanya hivyo. Unajua tu kamchana mtu huyo, kalalamika huyo, kafanyaje, si ushaelewa? Kwa hiyo unakuwa uzingatiwi tena, that's fake rap.
Ni kweli Mnyamwezi ulienda South Africa kupiga picha na Cassper?
Nilienda South Africa na kilichonishangaza ni kwamba Cassper Nyovest kupiga naye picha sio kitu kidogo pia. Kama umekutana na mtu kama yule, of course najua hata yeye mwenyewe ana picha na watu wengi sana. Kapiga na watu wengi na nikimuuliza wote ushafanya nao collab, hajafanya nao. So it's just maamuzi ya mtu kuamua anapiga picha na nani, na matokeo ya picha ni matokeo yangu na huyo niliyopiga naye.
Sasa sikia kwanza na P the MC. Unajua kitu ambacho pekee kimenishangaza sasa hivi ni kwamba Nikki amekumind wewe, na kati before tunafahamu mtu kama Wakazi alishendaga kiwanja akapiga picha na mastaa wengi wakina Wiz Khalifa na vitu kama hivyo. Kwa nini wewe sasa?
Mimi nafikiri ambacho kimetokea ni kwamba yeye pia alitakiwa kuwepo kwenye hiyo safari ya South. Alafu kwa namna moja au nyingine sijajua nini kilitokea, lakini akakwama kwenda. Umeona bwana, sijui ana passport, sijui lakini akakwama kwenda. Kwa hiyo sisi tukaenda kwenye safari. So inawezekana hiyo ikawa ni sehemu ya maumivu ya yeye kutoenda kwenye safari na nini, kwa hiyo akatumia namna hiyo ya kutu offend au kuni offend. Kwa hiyo nimechukulia imekuja kwa namna hiyo.
Mashabiki wa Nikki wanasema kwamba Nikki alikudiss kwenye mstari mmoja tu na wewe umetoa ngoma. Akikudiss kwenye ngoma nzima si utatoa album?
Kiukweli kabisa watu wanatakiwa wajue this is hip hop na watu wanaofahamu hip hop. LL Cool J, I mean Wyclef ambaye ni kutoka kwenye kundi la Fugees aliwahi kumsaidia ama kumsign jamaa moja anaitwa Canibus, ambaye Canibus baadaye alikuja kumchana Wyclef kwa sababu tu amechora mic mkononi. Na yeye mstari aliosema ni kwamba nataka nichukue mic mkononi kwako na kuwa nayo mimi kwa sababu ndo na deserve kuwa nayo. Si ushaelewa? Lakini mtu kushika mic ni kama wewe umeshika mic. Ila Wyclef baada ya kuona kwa jicho la kisanaa kwa huyu ameongelea kuwa mimi nimejichora mic na nina tatizo naye, so means anataka mic ambayo iko mkononi kwangu, maana yake ni kwamba mimi sitakiwi kuchana, yeye ndo mchanaji, so ashike mic yeye. Si ushaelewa? Ni line tu, lakini ilileta ugomvi. Kwa hiyo kwenye hip hop sio mtu mpaka kuchana wimbo mzima. Mtu anaweza kukubonda mstari huu mmoja tu na huo huo ukawa ume make sense ama umekuwa na nguvu kuliko mistari yote aliyofanya. Kwa nini watu wote wanaoniattack wananiattack kwa mstari ule na hakuna mstari mwingine wote kwenye wimbo mzima? Ni kwa sababu ulibeba maana kubwa sana. Kwa hiyo maana ya mstari ule inaweza kuwa sawa tu na maana ya verse.
Na mashabiki wa Nikki Mbishi wanasema kwamba umemdisrespect mshikaji, kwamba wewe sio level yake. Inakuwaje? Yani like unatakiwa umuombe msamaha mchizi. Wewe anakuzidi kwenye game way back, wewe umekuja juzi kati.
Mimi nachotaka kuwaambia ni kwamba tafuteni ambaye mnahisi yuko level yangu au juu ya level yangu, alafu tuambieni tuandikiane battle na huyo mtu. Sijali ana profile ndogo, kwa sababu mimi nasikia yeye anasema peace mchane kwa sababu profile yake ndogo, sina vingi vya kumchana. Mimi naweza nikamwandikia yeye wimbo wa kunichana mimi na ukawa mkali kuliko futi 6. Si ushaelewa? Nikamwandikia sasa huu hapa nichane. Na zikawa fact na watu wote wakaona na ukawa mkali kuliko futi 6. Kwa hiyo it's obvious tu hawezi kuandika zaidi ya futi 6. I admit it tu, lakini wewe unayesema kuwa eti sijui level yangu sijui ndogo, nitafutie unayoona level yake kubwa kuliko mimi, alafu weka dau na mimi naweka dau, alafu tuandikiane battle track mimi na huyo mtu wako, then tupeane kama 2 days 1 day, alafu tutoe, alafu ita mashabiki wote unaoamini waangalie katika hiyo kali. Kwa tusiongee, unajua sisi tamaduni wakati tunakuwa tulikuwa na kauli moja au slogan inasema. Kwa hiyo mimi sijakuzwa kwenye maneno sana. So nikisikia watu wanaongea ongea naonaga haya mambo, kwa nini tusiwaachie watu wakina sijui kwio sijui hiyo kwio, wale ndo wanatakiwa wafanye hivyo. Sisi
Watu wanasema P Mawenge na Nikki Mbishi umekuwa unaimba taarabu sasa hivi mwana unadisiana kila siku.
sio kila siku. Huyu anasema hivyo ni muongo, mnafiki na hajui ambacho kinaendelea. Kwenye wimbo mmoja na mtu kutoa wimbo mwingine useme kila siku, huo ni uongo. Kila siku manake ni stories ambazo watu wanataka kufahamu. Kama hivi leo watu wataangalia kwenye Carrymastory watakuta P anahojiwa kuhusu hilo jambo. Kwa hiyo haya sio kudisiana, huku ni kuaddress ambacho kimetokea, si ushaelewa? Kwa hiyo watu waijue hip hop, watu wasijulishwe ama kulazimishwa kuijua hip hop. Kama uijui, ujue hauhusiani nayo. Fanya tu issue zingine. Lakini kama unahusiana na hip hop, basi utakuwa unaelewa kinachoendelea na utakipa heshima yake kubwa kama ambavyo ilipewa kwenye Hit 'em Up ya Tupac kwa Biggie, ilipewa kwenye Ether ya Nas kwa Jay-Z, ilipewa kwenye nini hapa ya juzi kati Pusha T alomchana Drake na vitu kama hivyo. Kwenye hip hop ni utamaduni, mnapimana uwezo, nani mkali kuliko mwenzie. Sio majungu, sio taarabu, sio nini. Watu wanataka mjue hivyo. Kama hamjui hivyo, basi nyinyi sio wa upande huu. Pisha.
Hii watu wanasema kwamba kama Nikki amekuogopa fulani na amekuwa na posti zake fulani za kudanki danki kule Instagram kule. Unaziona zile posti za Nikki eh?
Ya, huwa naziona na huwa nacheka tu, naishia kuziangalia
Sema kwamba bana wewe huwezi kuenda naye sawa kwa sababu yeye alishakubalika na kina Solo Thang, wakina Professor J, wakina FID Q.
kwa sababu fronting ni mtu fulani kila sehemu anataka aonekane Nikki yupo, si ushaelewa? Kwa mabro wala hawakunyimi hiyo nafasi. Watakwambia tu njoo mwanangu wewe, oya bwana tuko na fulani hapa. Sisi sio wa hivyo, si ushaelewa? Yaani kwamba eti leo FID Q iko sehemu gani, ngoja na mimi niende na nikaonekana nipo. It's easy. FID Q si ananifahamu, Solo ananifahamu, J Mo ananifahamu, Professor J ananifahamu. Yaani nijue leo Professor yuko wapi, ngoja na mimi niende nimwambie Professor nipo hapa, ili watu wajue na kuniona nipo karibu na Professor. Sio kuwa ndo itafanya nionekane mkali. Yaani huko ni kujidanganya. Hao wote alio roll nao ni watu ambao hata mimi najuana nao vizuri kabisa. Kwa ukubwa huo huo na uelewa huo huo, si ushaelewa? Na hao hao kina Professor J, kina J Mo ndo hao hao ambao kesho ukienda kuambia wewe muulize Professor J, muulize J Mo uwezo wa P unauongeleaje? Atakwambia ni mkubwa, ni mkubwa tena unatakiwa kupewa nafasi yake. Ushaelewa? Hawezi kuambia P unajua hawezi, atakwambia ni mkubwa. I guarantee you that. Nenda kawaulize hao watu wote kina Solo, J Mo, Professor, kwa sababu wanajua uwezo wangu mkubwa. Kwa hiyo kuwa nao au kukaa nao tupige picha pamoja tuwe na mavideo sio tumealikana kwenye nini, haimaanishi kwamba eti ndo wamekuona wewe mkali kuliko wengine. Wamekuona inatosha, na watamuona na mwingine mkali inatosha. Basi kwa mambo yako hivyo. So kusema kwa eti kina professor sio nini wamekuona wewe mkali kuliko ni nini, sasa mkali na umeshakalishwa kwenye ngoma afu hutaki hata kuwaonesha mabro ukali wako. Sasa ndo nini?
Na una makolabo makali na Khaligraph Jones.
Una makolabo na kina Khaligraph, na kina Kolo, Vanessa, Lady JD, si nani. Mimi ningepata hayo nisingekuwa kama yeye kabisa, nakwambia. Sasa hivi ungekuwa unaniona kwenye habari nyingine, niko kwenye level kubwa sana ya muziki na mafanikio kwa ujumla. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kucheza na fursa kwenye tasnia. Yeah.
Haina noma. Thanks sana kwa ajili ya time yako pia, au sio?
Bwana, mimi nashukuru sana, lakini neno la mwisho, watu wanatakiwa wajue this is battle. Hii ni battle, not beef. Kwa hiyo ipokeeni kwa namna ya watu wanachallengeana. Msipokee kwa namna ya watu wapigane, wauane, watukanane, no. Hip hop inaelewa kile ambacho tunakifanya. Na mwisho wa siku, P Mawenge, Instagram, Twitter and Facebook.